Ni wakati mwingine ulio mwema na mzuri mno, lakini pia ni neema iliyo kubwa kila wakati unapopata nafasi ya kuisikiliza sauti ya Mungu. Nami niombe nikuambie kwamba pamoja na kwamba wanadamu tumezoea kusema kwamba Mungu anaongea hadi pale tunaposikia manabii wanatoa unabii, resika asema Bwana, asema Bwana. Hapo ndo Wakristo wengi wanaona hapo ndo Mungu anaongea hivyo. Ila nikuambie kitu kimoja, mtu wa Mungu, haiko sauti yoyote ya Mungu, haijalishi itatoka kwenye kinywa cha nabii wa aina gani, ambayo itakuwa na maneno yaliyo makubwa zaidi ya haya ambayo yameandikwa humu. Haleluya, haleluya.
Amen, amen.
Amen, amen.
Kwa hiyo kupitia neno lake hili ambalo tunalisoma, huko ndo kuongea kwa Mungu.
Amen.
Ina maana hii ni sauti ya Mungu iliyowekwa kwenye maandishi. Wakati mwingine unaweza ukachukua muda mwingi sana, Mungu haongei, Mungu hasemi nami, Mungu hasemi na Mungu hasemi nawe vipi? Na Mungu ndo huyo anasema humu. Kama unataka kumsikiliza Mungu, siwende, yuko humu anasema. Kwa hiyo nikuaminishie kwamba unapolisikia neno la Mungu kutoka katika madhabahu ya kimungu, kutoka katika kinywa cha mtumishi wa Mungu aliye halali, maana yake maneno anayoyaongea ni ya Mungu, maana yake Mungu anaongea, kwa maana neno la Mungu ni sauti ya Mungu pia. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amen, amen, amen.
Amen.
Ila tu Wakristo wengi tunakuwa hatuna mabadiliko kwa sababu tumemchukulia Mungu au sauti ya Mungu kwa namna ambayo tunapenda sisi.
Amen. Amen.
Kwa hiyo kama Mungu hajaja kwa namna ile, tunaona hajasema. Leo nikuhakikishie kwamba Bwana anasema nasi kupitia neno lake. Kwa wewe ambaye utakuwa umefungua moyo, tena ninaamini liko jambo ambalo utalipokea na litakujenga maisha ya kiroho hata yale ya kimwili pia. Somo letu tulilianza siku ya jana tukiongea kuhusu Ukristo ni kufa. Ukristo ni kufa ndilo somo tunalojifunza. Ukristo ni kufa. Na katika kusema Ukristo ni kufa, tulisema kwamba kama wewe ni Mkristo na hujafa, maana yake wewe sio Mkristo. Mkristo ambaye hajafa, maana yake wewe sio Mkristo. Mkristo ambaye ni Mkristo lakini yuko hai, huyo sio Mkristo. Maana kila Mkristo lazima afe. Na kwa hiyo kama hujafa, dada Glory, wewe sio Mkristo. Haleluya.
Amina.
Amen.
Amen.
Na kwa siku ya jana tukatoa baadhi ya maandiko ambayo yalitoa ukakasi kule kusema Ukristo ni kufa. Tukauliza swali, je, Ukristo ni kufa kweli? Tukasoma baadhi ya maandiko ambayo yalituonyesha kweli kweli kwamba Ukristo ni kufa, na tukaelewa maana yake kufa ndio vipi. Yes. Sasa siku ya leo kwa msaada wa Roho Mtakatifu ninaamini somo hili kwa kuwa lina vipengele vitatu. Vyote vitatu tunakwenda kuvisoma leo. Kwa muda huu tulionao unatosha sana, kwa msaada wa Roho Mtakatifu ambao ametupa, muda utatosha vipengele vyote hivi vitatu. Lakini katika kusoma vipengele vitatu, ambacho kipengele cha kwanza kinasema tutajifunza kuhusu unakufaje. Kama Ukristo ni kufa, maana yake sasa unakufaje? Hicho ni kipengele cha kwanza, unakufaje? Kipengele cha kwanza hicho. Lakini kipengele cha pili tunakwenda kusoma aliyekufa yukoje, kiasi kwamba ukimwona wewe huyu amekufa, huyu amekufa, unamtambuaje aliyekufa yukoje? Huyu mtumishi Ezekiel amekufa huyu. Unakutana naye njiani huko ndani ya ibada, kweli mtumishi wa Bwana Ezekiel huyu maiti kabisa, huyu amekufa huyu. Mjakazi wa Bwana Glory maiti kabisa, huyu ameoza, si kufa mpaka na kuozeleka. Nani mjakazi wa Bwana Sifa? Huyu amekufa. Aliyekufa yukoje? Ni kipengele cha pili. Lakini pia kipengele cha tatu, utajuaje wewe, utajijuaje kwamba umekufa ama uko hai? Wakati huu tumesema Ukristo ni kufa na kila Mkristo lazima awe amekufa.
Sasa utajuaje wewe mwenyewe kama umekufa ama uko hai? Haya ni masomo ambayo bila msaada wa Roho Mtakatifu unaweza ukahisi hapa mwalimu anaongeaongea mambo yake ya kiteolojia, lakini haya sio mambo ya kiteolojia, ni mambo ya kiroho kabisa. Haleluya, mtu wa Mungu, haleluya.
Amen.
Na katika kuelewa haya mambo tutasoma baadhi ya maandiko, lakini pia inabidi tutumie baadhi ya mifano ama hali halisi ya maisha yetu ili tuweze kuelewa vizuri. Tukianza na kipengele cha kwanza, tunakufaje? Huku kufa ni kufaje? Huku kufa, tunaposema Ukristo ni kufa, maanake huku kufa tunakufaje? Katika maandiko tuliyoyasoma jana tulisema ili mtu aitwe Mkristo maana yake ampokee Yesu Kristo, awe mfuasi wa Yesu Kristo. Ukiwa mfuasi wa Yesu Kristo maana yake wewe unakuwa Mkristo. Lakini sasa je, unakuwa tu mfuasi wa Yesu Kristo ndo mwanzo unaanzia hapo? Kuna jambo ambalo linatakiwa litangulie kumfuata Yesu. Liko jambo linalotangulia, na katika injili za watu wengi zinakuwa hivi, wewe mfuate Yesu. Ila kabla mtu hajamfuata Yesu kuna jambo linalotakiwa kutangulia, kama vile ambavyo tunavyosema kabla ya mtu kubatizwa, si tu kubatizwa, kabla ya mtu kubatizwa kuna jambo linalotangulia. Kunatangulia kwanza kuokoka. Nimeokoka, ndio yes, batizwa sasa. Unamfuataje Yesu Kristo? Lazima kutangulie jambo, kumkubali huyo Yesu Kristo kwanza. Unamkubali alafu ndo unamfuata. Kwa hiyo ili uwe Mkristo, maanake mfuasi wa Yesu, kinachotangulia umkubali Yesu Kristo alafu ndo unakuwa mfuasi wake. You can see now. Sasa kumkubali Yesu Kristo ni kufanyeje? Huku kunakotangulia ambako ndo kufa sasa. Kumkubali Yesu ndo kufanyeje kwa lugha nyingine? Na huku kukubali Yesu huku maanake ndo kufa. Sasa huku kufa maanake nini? Kufa is equal to accept Jesus. Kufa ni sawasawa na kumkubali Yesu Kristo. Sasa ndo nini kumkubali Yesu Kristo? Ndo nini? Au kufa ndo nini? Wakolosai sura ya 3 mstari wa 9. Sasa hapo tunakwenda kuona maana ya halisi ya neno kumkubali Yesu Kristo. Tunakwenda kuona maana halisi ya neno kufa. Wakolosai sura ya 3 na mstari wa 9. Bila shaka kwa mtu ambaye atafuatilia vizuri neno hili, kuna jambo mtu wa Mungu, hata we mwenyewe utajijua, kumbe mimi sijafa. Utajua. Na from hapo inabidi uchukue hatua, ufanye hatua. Wakolosai sura ya 3 na mstari wa 9. Karibu mtumishi Ezekiel kama umepaona. Wakolosai sura ya 3 na mstari wa 9.
Amina. Nitasoma kitabu cha Wakolosai sura ya 3 na mstari wake wa 9 kwa msaada wa Bwana.
Ndiyo.
Msiambiane uongo, kwani nyinyi mmekwisha vua ule utu wa kale pamoja na matendo yake.
Nenda polepole mtumishi. Usisome kama unasoma kwa ligi. Hatuna ligi ya wasomaji bora. Tuko ndani ya familia Mashujaa wa Bwana. Uende tu kama msiambiane uongo ninyi kwa ninyi, yani kama unasema, usome kama unasema. Karibu.
Amina. Nitasoma kitabu cha Wakolosai sura ya 3 na mstari wa 9, inasema kwamba msiambiane uongo, kwani nyinyi mmekwisha vua ule utu wa kale pamoja na matendo yake yote. Amina.
Amen. Msiambiane uongo kwa kuwa ninyi mmekwisha kuvua ule utu wa kale. Kuvua utu wa kale. Hebu sema kuvua utu wa kale.
Kuvua utu wa kale.
Vua utu wa kale.
Kuvua utu wa kale.
Hiyo ndiyo tafsiri iliyo sahihi ya neno kuokoka.
Hiyo ndiyo tafsiri iliyo sahihi ya neno kufa. Ina maana kuvua utu wa kale. Ni kama vile nyoka inapokuwa ipo nyoka, ili irudishe utu upya, ili nyoka irudishe mwili mpya, haiendagi kuoga kwenye maji kwamba imeoga inatakata. Tulitoa mifano ya kutosha siku ya jana. Nyoka inachokifanya inakwenda inavua gamba la kale, lile gamba, nyoka anavua gamba char, ngozi ya juu, gamba niseme, sio ngozi sasa, anavua gamba, anakuwa na gamba jipya, pamoja na kwamba anaendaga kwenye maji kuogelea, kupita kwenye madimbwi na kadhalika, lakini anavua gamba, anabaki na gamba jipya. Na ndivyo tulivyo wanadamu. Kuokoka maana yake kuvua utu wa kale. Maana yake nini? Ulikuwa na matendo unayoyafanya ambayo matendo hayo yalikuwa hayana kibali mbele za Mungu, ambayo matendo hayo yanakuwa hayakubaliwi mbele za Mungu. Sasa unapoyavua hayo, wewe umekufa. Maanake unafisha, maanake unafisha tabia yako, unafisha matendo yako, unafisha mienendo yako, inakufa. Maanake unaitoa, unabaki mpya sasa. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu, haleluya.
Amen, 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 amen.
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 Ndio maana huwa tunasema hivi, ukiona mtu kabla ya kuokoka alikuwa vile alivyo, akaokoka akaitwa Mkristo, bado yuko vile ambavyo alikuwa hata kabla hajaokoka, maana yake huyo hajaokoka. Naomba kurudia, ukiona mtu ameokoka lakini yuko vile vile kama vile ambavyo alivyokuwa kabla ya kuokoka, maana yake huyo mtu hajaokoka, kwa sababu kuokoka ni kuvua utu wa kale. Sasa lazima kuwepo na vitu ambavyo kwako hatutaviona tena, hatutavisikia tena. Kuna tabia ambazo hatutazishuhudia tena tulizozishuhudia awali. Huko ndiko maanake kubadilika. Ukishabadilika, ukikubali kubadilika, ukivua utu wa kale, ndio unamfuata Yesu Kristo. Sasa hapo unaitwa Mkristo, maanake unakuwa mfuasi wa Yesu Kristo. Haleluya, watu wa Mungu, haleluya. Resikanda.
Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Kabla umemute simu mtumishi Ezekiel, umemute microphone yako.
Tutasoma kitabu cha Mathayo sura ya 3 na mstari wa 8 kwa msaada wa Bwana, kwamba onyesheni kwa vitendo kwamba mmetubu.
Amen, amen.
Amina.
Amen. Onyesheni kwa vitendo kwamba mmetubu. Ina maana hata hiyo toba yako haipo tu Bwana anajua mwenyewe lazima hata kile ulichokitubu lazima watu wakione kwa matendo. Manake umevua hali fulani, waone hali nyingine ndani yako. Kabla hujaokoka ulikuwa unatinga masuruali, na wewe unatinga, unatandika masuruali kweli kweli, lakini hata baada ya kuokoka ni yale yale. Kabla hujaokoka wewe mabikini ti, na umeokoka hayo hayo. Mtu wa Mungu, mtu akiokoka, kabla hujaokoka ulikuwa unatwanga sabuni Royco kama Kario kama lemoni kama nini sijui mnasijua za mtaa wa Kongo, unagonga watu wanakuona piu kama papai, na umeokoka hivyo hivyo, na ni mafuta tu. Kuna mdada mmoja nasali naye kanisani, nikaona mwezi umepita, mwezi wa pili umepita, mbona kama simuelewi, mbona kama kupendeza kuna zidi, na mimi sinaga shida. Nikamuuliza, wewe fulani, njoo kwanza. Wewe mbona nilivyokuona umekuja kuja Afrika sikuona na hiyo rangi, ndo Canada imekukubali. Hata sielewi mtumishi, ni mafuta tu, sio mafuta amenikubali. Hayajakukubali wewe, ndio umeyakubali kwamba yanakufaa kwenye ngozi, sio mafuta amekukubali. Hiyo sio rangi yako, una krimu. Utamuuliza dada Ruth atawaambia hivi. Nikamwambia una krimu what?
Sio mafuta amenikubali. Niambie hayo mafuta na mimi ninunue. Sasa kama utaniambia hayo mafuta ni haya tu ninunue, hata sijui acha kukrimu. Nilimwambililia live akaacha. Baadaye bunani bukaja bule madoti doti. Nikamwambia hivyo sasa Bwana anakupeleka. Bwana manake anakutoa gamba kama nyoka, urudi kwenye gamba unalotakiwa kuwa nalo. Mtu wa Mungu, kuokoka ni kuvua tabia, hali, matendo fulani. Kitabu cha Efeso sura ya 4 mstari wa 22. Kitabu cha Waefeso sura ya 4 na mstari wa 22. Tutasoma mahali hapa. Na mimi ni kuombe mtu wa Mungu, mahala popote unaponisikia, ziko tabia ambazo ulizifanya awali kabla haujampokea Yesu Kristo. Labda ni tabia ambazo Yesu Kristo hazipendi, lakini bado unaendelea kuzifanya. Ulikuwa unafanya unaenda Arusha kila siku, lazima upeleke na vichere, uache unatupa kwenye mto. Mizimu ya hapa tusipotupa tutazama mizimu, kama wale wa Mpanda wale wanapotoka wanapoenda Sumbawanga, mizimu ya kila mwezi wa 12 dada nani, labda unaendaga Arusha na wewe lazima twende tuchinje kwa pamoja, twende kuweka na tudamu kule nyuma ya nyumba. Hayo ni mambo ambayo uliyafanya hujaokoka, umekwisha kuokoka. Hacha vya kila tamaduni. Disemba lazima twende Kilimanjaro, Disemba lazima niende Moshi. Unaendaga nini? Nini likizo ni Disemba tu. Haleluya. Unisamee dada wa Kilimanjaro na Moshi, lakini ni kusema kuna vitu ambavyo wakati mwingine tunavichukulia vya kawaida, lakini katika roho lazima tuvivue. Haleluya, watu wa Mungu, haleluya. Rebusika.
Amen.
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 Tusome kitabu cha Efeso sura ya 4 mstari wa 22.
Tasoma kitabu cha Waefeso sura ya 4 na mstari wa 22 inasema, basi acheni mwenendo wenu wa awali, yaani ule utu wenu wa kale uliokuwa unawaangamiza kwa tamaa zake danganyifu.
Ndio.
Amina.
Amen. Basi acheni utu wenu ule wa kale.
Amen. Amen.
Huko ndo kuokoka. Manake kuokoka, mtu asikwambie kuokoka manake nini? Kuokoka manake kumpokea Yesu Kristo. Haujasema kitu. Kila mtu anajua utasema hivyo. Maana halisi kuokoka maana yake ni kufa. Maana ya kwanza kuokoka maana yake ni kufa. Maana ya pili kuokoka, kuacha utu wa kale. Na tunaposema kuacha utu wa kale maana yake umebadilika. Ni sawa sawa na dada Glory hapa. Tunajua yuko single, hajaolewa, lakini ana tabia zake anazoishi, ana namna yake anayoishi kwa sababu hajaolewa. Lakini akiolewa alafu akabaki ni yale nitakula pangu chips, nachukua 2000 yake, kwa mangi mimi na maratibu yangu ya kusoma neno kuanza kupika, wewe ni kwa mangi ninunue chips. Tuna kifungo, hakuna mtu anayemuomba ruhusa. Tunataka kufunga, tunaenda kwa dada Doris kule, tutakuwa na siku 3. Anajiendea. Sasa akiolewa tena hivyo, nasoma yangu bibi, kwa nini wangu chips? Anunua chips. Tunaomba, haombi ruhusa, tuna kifungo, anaenda kwa dada Doris wiki 2 hivyo. Lazima kuwepo, yani ndivyo kulivyo kuokoka. Kuna hatua ambayo lazima uvue vitabia fulani, uvue. Kuna wadada kabla ya kuolewa, wamama akienda sokoni hata kama ni dola 1000 inaishia huku huku, anazunguka kinguo kile, kisketi kile, kiatu kile, amemaliza. Kesho yupo kwenye kazi haja. Lakini baada ya kuokoka hela imeshaingia. Subiri nitakwambia matumizi baadaye. Mimi nilikuwa subiri hapo hapo anatulia na manunguniko yose moyoni, lakini hivi vitu sivipendi hivi kabisa. Na ndio maana hata watu wengi wanafika mara ndoa kama zinakuwa ngumu, hawapendi kuvua, wanataka kile kitabia cha alivyokuwa single ndio vile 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 vile. Umekubali kuolewa, unavuliwa vitabia, unaenda kwenye tabia nyingine ya kunyenyekea. Hata kama mme wako hafanyi kazi, ni wewe tu. Tena ukiweza, ndio hii mme wangu, tena kwambia toa zote, zilete kwanza hapa. Toa, uniweke hapo kwenye pocha hapo nikute. Lakini nilitaka nimtumie mama dola 100, mama yako wa nini, weka hapo. Unabaki hivyo hivyo. Na ndivyo tulivyo kwa Yesu Kristo. Kuna vitabia tunavyovitaka.
vya duniani. Vitabia vya duniani tunavitaka na ni vitamu kweli, asikudanganye mtu. Kuna vitabia vya dunia ni vitamu, kila mwanadamu angetamani avifanye. Ila Yesu anatuambia hivyo sitaki, hivyo sitaki. Haleluya watu wa Mungu, haleluya. Resi.
Amen. Amen.
Amen, amen.
Huu ni ukweli, huu ni ukweli, nisiwafiche. Ninyi mko hapa wote mmejazwa Roho Mtakatifu, wote ni wajakazi wa Mungu, wote mlivyo hapa mnaenda kwa lugha, wote wote. Lakini mnafikiri kama isingekuwa neno la Mungu, nani ambaye asingekuwa anatoka na suruali na yeye imembana anatembea na mimi niwaonyeshe mtoto wa Kinyakyusa kama nimo? Wote mngekuwa mnatembea na visuruali wote. Nani ambaye angeacha wigi kirahisi rahisi hapa? Ungezipiga tu. Kwani unakosa nini kununua wigi na wewe weaving unashona? Ungeshona tu fresh kabisa bila shida. Hata wa wachungaji unaoona wachungaji na upako na nini, mitume, manabii, wote wangeoa, hata wake watatu wanne, anapiga gospel pale. Yule mama sawa, yule nina hela mwekema. Wangeoa hata wachungaji wake tatu tatu tano tatu, wangeoa. Lakini neno linamwambia huyu amesha kutosha huyu. Hata kama pua moja limefika huku lingine huku, huyo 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 bandika hapo. Maanake kuna utu unaovuliwa, ndio maana ya kuokoka. Yesu Kristo wakati amekufa amefufuka. Alivyokufa Yesu Kristo, nakwambia anakataa hata wanafunzi wasimguse, kwamba ana mwili mpya ambao hauhitaji tena kuchafuliwa, mwili mpya. Na ndivyo tunavyotakiwa kuwa Wakristo, tufe. Na mtu yeyote anayeleta maneno ya kuchafua mwambie nimeshavaa mwili mpya wa Kristo, siwezi kutenda tena dhambi. Haleluya watu wa Mungu, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Tutasoma kitabu cha Warumi, kitabu cha Warumi sura ya 6 na mstari wa 11 inasema, hali kadhalika nanyi lazima mjione kuwa mmekufa kuhusu dhambi, lakini kama mnaoishi katika umoja na Mungu kwa njia ya Kristo Yesu.
Ndiyo,
Amina.
amen.
Amen. Amen. Amen.
Kadhalika lazima mjione mmekufa katika dhambi. Mtu wa Mungu, kuokoka ni kufa. Kama hujafa mjakazi wa Mungu, bado wewe uko vile vile ulivyokuwa, ndo vile vile wanavyofanya watu wa dunia, na wewe ndo hivyo hivyo. Hakuna kuokoka hapo. Kuokoka lazima ukubali kufa, upate mwili mpya, upate mdomo mpya, upate macho mapya. Sio umeingia kwenye simu, macho ambayo hayajafa. Ukienda kwenye simu, kapicha ambako Roho wa Mungu anakushuhudia hii picha sio nzuri, inaweza ikaleta dhambi, lakini picha watu nao bwana, unajisemesha wewe mwenyewe. Lakini watu wa dunia nao bwana, watu wa dunia wape mtumishi, tupite tu, usipite tu. Watu wa dunia wamefanya nini hapa? Lakini hao wanaume nao jamani, hao wanaume nao na kwenda gym, hao wanaume nao jamani. Hey, sasa we dada, sasa wanaume nao hapo, si upite tu sasa vya gym. Hey, kuliko avae shati tu mpaka utembee kifua, kumbe unajisemesha vile unavyomwona yupo kifua wazi vile. Hey, watu wa dunia hakuna ndo macho hayajaokoka, macho hayajatolewa mboni. Unazo mboni za dunia ndo zinatamani kuonaona vya dunia. Lazima macho yako yafe, ufufuke na macho mapya.
Oh, Yesu Kristo.
Lazima kinywa chako, ulimi ufe, ufufuke na ulimi mpya ambao utaongea maneno matamu, maneno yenye utakatifu, maneno yenye kumtukuza Mungu.
Amen.
Ukiongea unaongea kwa ujasiri kama mjakazi wa Mungu, na dunia inasema huo ulimi ulikufa, huo umeshaokoka.
Amen.
Fulani alivyokuwa fulani hapo, angekuwa ameshaongea maneno sawa, angekuwa ameshachambana hapo, lakini una mpole, ulimi uliokufa ukafufuka ukaja mpya. Haleluya watu wa Mungu, haleluya. Resika.
Amen. Amen. Amen.
Amen, amen.
Amen.
Jambo la pili, aliyekufa yukoje? Mtu aliyekufa yukoje? Yule mtu aliyekufa yule Yukoje? Hakuna mtu wa Mungu uliopo mahali hapa na unanisikiliza mara popote ulipo. Hakuna mtu aliyekufa alafu yeye amekufa ni maiti, alafu ikaanza ni maiti. Hebu kwani niulize, wangapi wameshawahi kushuhudia kifo kwamba wapo kwenye msiba ama wameshawahi kuona wangapi wameshawahi kuona maiti hapa? Hebu nyosha, hata huko uliko nako nitazama, nyosha ambao wameshawahi kuona maiti. Maanake tusije kufundisha fundisha kumbe watu hawajui kama kuna kwaga kufa. Ah, maiti. Okay, Mungu awabariki. Kwa hiyo ninyi wengine mlionaga maiti eh? Sawa, haina shida. Watu wa Mungu, maiti manake ni mwili ambao hauna uhai tena. Na mwili ukishatengana na uhai, manake mwili hauwezi kufanya chochote hapo ulipo, na ule uhai wenyewe ulikoenda hauwezi kufanya chochote.
Amen.
Sasa umeshawahi kusikia wapi eti mtu aliyekufa maiti alafu inaambia wale wanaoiosha na kuivalisha ende kuzikwa, ah, mnipe na mnivalishe ile kanzu yangu ile ya zambarau, ile ya zambarau ndio nitazikwa na ile ya zambarau.
Hey.
We mama fulani unanisugua sana huko. Wapi maiti?
Hakuna.
Mbona watu watakimbia? Alafu eti maiti iko pale. Jamani, mbona mama fulani alii sana? Maana yake mimi nilifanyia, mbona mama fulani alie jamani? Yeah. Huo msiba utaisha huo. Watu watatimuka. Mr. Ezekiel, hata simama mtu hapa.
Amina.
Aliyekufa kwa lugha nyingine anahudumiwa, na huyu aliyekufa anapohudumiwa hahudumiwe vibaya, ahudumiwe vizuri, ahudumiwe ambavyo alitamanigi hata akiona wengine wanahudumiwa, au ahudumiwe vibaya ambavyo hakutaka, ambavyo asingependa ahudumiwe alivyokuwa hai. Yeye amekufa, hana chaguo. Ni vile ambavyo mhudumu atakavyomfanya ndivyo hivyo. Kama atamfuta jasho na kitambaa, kama na pamba, kama atawekwa kwenye friza la baridi, hakuna kuchagua. Kama ataozea hapo hapo, hakuna kuchagua. Jamani, mbona mmenichelewesha? Ama ni mwili umeanza kubadilika, nizike basi. Hakuna. Hivyo ndivyo alivyo maiti, mtu aliyekufa.
Tutasoma kitabu cha Wafilipi sura ya kwanza na mstari wake wa 21 inasema kwamba
Wafilipi sura ya 1 na mstari wa 21 inasema,
wangu kuishi ni Kristo na kufa ni faida zaidi. Amina.
kwangu kuishi ni Kristo, kufa ni faida zaidi. Hebu ngoja tusome kitabu cha Luka. Kitabu cha Luka sura ya 10 na mstari wa 27. Na hili Luka 10:27.
Soma kitabu cha Luka 10 na mstari wake wa 27 inasema kwamba akajibu, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote.
Ndiyo. Nenda polepole, umesahau. Acha spidi za chuo, tupo kwenye familia. Ndiyo.
Akamjibu, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote na kwa akili yako yote, na mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe.
Ndiyo.
Amina.
Amen.
Amen, amen.
Nataka nikupe tafsiri nyingine ya kufa. Aliyekufa yukoje? Mpende Bwana Mungu wako, utaelewa tu, kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa mwili wako wote, sio nusu nusu, vyote. Manake Mungu vyote. Kama vile ambavyo mtu ambaye amekufa vyote alivyo, vyote vile alivyo vinategemeana na yule anayemhudumia. Na wewe hivyo hivyo, vyote vyako vyote Mungu, vitegemeane na Mungu. Ni maiti gani iliyochagua nguo ya kuvalishwa? Maiti inachagua nguo? Hakuna.
Sasa na wewe Mkristo, wewe anayekuhudumia ni nani? Kama wewe ni maiti, anayekuhudumia ni nani? Ni Yesu Kristo wa Nazareth. Haleluya, haleluya. Yes.
Amen.
Amina.
Amen.
Sasa yeye Yesu Kristo wa Nazareth anayekuhudumia. Sasa hapa tunasema kanisa ndo kama mochwari sasa. Maanake umewekwa ndani ya mochwari. Sasa Yesu Kristo sasa ndiye anayekuhudumia wewe kama maiti. Ndo anachagua Yesu Kristo mwenyewe. Ndo anachagua akuvalishe nguo gani, ndo anakuchagua akuwekee vipi kiungo hichi, ndo anakuchagua hichi kikaeje. Yesu Kristo naye si ndo huyu Yesu Kristo ndiye huyu anayekuhudumia huyu. Haleluya, watu wa Mungu, haleluya.
Amen, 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 amen.
Huyu neno la Mungu ndiye Yesu Kristo, huyu ndiye anayekuhudumia huyu. Yeye ndo anakuchagulia, vaa hivi, vaa hivi, onekana hivi, kaa hivi, tembea hivi. Yes. Sasa ukiona Mkristo neno linasema fanya hivi, neno linamwambia Mkristo fanya hivi, Mkristo hiyo ni maiti inayoongea. Itazikwa hiyo? Haizikwi hiyo. Ndio zile maiti mlizosema, mwalimu, hata kama ninalia karibu na kichwa pale, hapo natimka kabisa. Ni kweli. Hata mfiwa mwenyewe asikie, mama fulani umenibana sana, sogea, watu wote watakimbia. Na ndivyo walivyo Wakristo wengi makanisani. Neno linasema. Sasa watu wanabishana na neno kwa sababu hawajafa. Mtumishi Ezekiel, Wakristo wanabishana na neno kwa sababu hawajafa. Walimfuata Yesu Kristo kabla ya kufa.
Amina.
Ndio pale Yesu anasema hivi, hapana. Yesu anasema mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Bwana angalii mwili, anaangalia roho. Maiti zinaongea, hakuna aliyekufa. Na ndio maana tunakuwa na Wakristo wabishi, maanake tunamfuata Yesu kabla ya kufa. Maiti zinaongea. Na tuseme sasa kwa lugha nyingine, sio maiti, sio maiti. Ukiona dada zangu hapa wakati wanaambia mapema jifunge kiremba, nije kuzeeka mapema, kiremba, mimi viremba, nije kuzeeka ni mtoto wa kike, nije kuzeeka, nije kukosa soko, nizeeke mapema. Soko alipo kwenye kiremba, wewe vaa kiremba. Na soko la kweli sasa ndio lipo ndani ya kiremba. Mimi mwenyewe nawaambiaga Sister Ruth, hata kiremba usifungue.
Tusoma kitabu cha Marko.
Niwe na tamani tamani nitaonaje nywele za mke wangu kabisa. Hata kama umeshaolewa wakati mwingine hata zionaje nywele za mke wangu. Hivyo hivyo. Naziona mara moja kwa wiki, mara moja kwa mwezi, mara moja moja tena akikumbuka mwenyewe, ngoja nimuonyeshe leo nywele za. Na mimi na nywele hizi nyingi. Yes. Piga kiremba hivyo hivyo, mtu wa Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina.
Amen.
Amen, amen.
Piga magauni yako hivyo hivyo, ndivyo ambavyo Mungu anakutaka. Usijali sana hawa wanaoongea maneno mengi, kubishana na neno la Mungu, wanabishana na neno la Mungu. Hawakufa hao kabla kumfuata Yesu, walimfuata Yesu bila kufa. Sasa hao sio Wakristo. Hata kipindi cha Yesu alikuwepo, wengine hawakuwa wanamfuata kwamba wanampenda. Hata wakati wa Yesu wengi walimfuata kwa sababu wanasubiri nyumbani kuna njaa kule, hii wiki hakuna chakula kule nyumbani, na huyu bwana huyu huwa anabadilisha mikate na samaki huyu na vinakuwa vingi, tutapata mlo, twendeni. Tena familia wanaitana, njoni, akibadilisha tutaozoa vingi, twendeni. Wengine wanafuata mikate, wengine wanafuata miujiza, wengine wanafuata waombewe, hawakufuata kumpokea. Hata makanisani wako hao, lakini waliompokea walibadilika, wakamfuata kwa unyenyekevu. Sasa na makanisani wako wanaokwenda uponyaji, nataka niponywe mimi, kule ndo kuna moto, nataka Roho Mtakatifu mimi nianze kunena kwa lugha, nataka na mimi niwe nabii. Yaani anafuata, anakuja kwenye vipindi vya ibada vya maombi, anataka awe nabii, aanze kunena kwa lugha na yeye ajazwe. Lakini alibadilika? Hapana. Ukristo ni kubadilika. Kubadilika maana yake kufa, kuvua utu wa kale, kuvaa utu upya. Utajuaje kuwa umekufa? Kipengele chetu cha mwisho tunamaliza.
Kanuni ni moja tu. Sijaona leo Mama Kasindi ndani ya ibada aliuliza swali hili, nitajuaje mwalimu kama nimekufa? Na mimi nikasema kwa msaada wa Roho Mtakatifu tusubiri kesho. Utajuaje kama umekufa? Tusubiri kesho. Nitajuaje kama nimekufa? Tutasoma kitabu cha Warumi. Kitabu cha Warumi sura ya 8. Kitabu cha Warumi sura ya 8 na mstari wa 14. Utajuaje kuwa umekufa? Utajua tu ukiona vitu hivi, ukiona haya ndo manake umekufa hivi.
Amina. Tusoma kitabu cha Warumi sura ya 8 na mstari wa 14.
Ndiyo.
Wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu ni watoto wa Mungu. Amina.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen, amen,
Amina.
Wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu au ndio wana wa Mungu. Kiswahili kingine kinasema waongozwao na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Mtu wa Mungu, utajuaje kama wewe umekufa unapoongozwa na Roho wa Mungu? Manake kule kubadilika ukafanywa mtu mpya, Roho wa Bwana anaanza kukuendesha, tembea hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, na utakubali yale maelekezo ya Roho wa Mungu kwa kuwa ulibadilika. Mtu ambaye hakubadilika, hata Roho akimwambia hivi, yeye anakwenda hivi. Roho akisema twende huku, yeye anakwenda huku. Mtu ambaye hakubadilika, lakini aliyebadilika anafuata mwongozo wa Roho Mtakatifu. Ni swali ambalo naweza tu kujiuliza wewe, hivi mimi kweli ninaongozwa na Roho Mtakatifu? Haya ninayoyafanya ninayafanya kwa uongozi wa Roho Mtakatifu ama kwa mawazo yangu ama kwa akili zangu? Hivyo itakusaidia. Je, unaongozwa na Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu ndio kiongozi wako? Kama ndiyo, umekufa wewe, umelainika wewe. Kwa maana huyo Roho Mtakatifu tunayemsema ndio yeye yeye ili neno la Mungu. Huyo Roho Mtakatifu tunayemsema ndio yeye yeye Yesu Kristo mwenyewe. Kwa hiyo kama unakubali twende, ndio muhudumu wa maiti ambaye ndio wewe. Yeye ndio muhudumu wa maiti ambaye ni wewe. Kwa hiyo kama unakubali muhudumu anakupeleka hivi, anafanya vile, anafanya vile, ya maana yake umekufa. Ambaye hajafa hawezi kukubali afanye vyovyote vile na muhudumu. Kwa hiyo unayekubali muhudumu kufanya chochote anachoona chema juu yako, manake wewe umekufa. Na muhudumu wetu leo ni Roho Mtakatifu, yule ambaye anakubali kuongozwa na Roho, fanya hivi twende hivi, fanya vile twende vile, huyo amekufa. Bwana wetu.
Tutasoma kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 11 hadi wa 12 inasema kwamba
Amen, amen. Rudia kitabu, rudia kitabu.
kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 11 hadi 12 inasema, alikuja katika nchi yake mwenyewe, nao walio wake hawakumpokea. Lakini wale waliompokea, wale waliomwamini, aliwapa uwezo wa kuwa watoto wa Mungu. Amina.
Amen. Kiswahili changu kinasema hivi: naye alikuja kwao, bali walio wake, na ila walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si unashuka huko. Ukiamini jina la Bwana, baada ya kubadilika unafanywa mtoto, unafanywa mwana,
Haleluya.
anakuongoza sasa yeye, anakuhudumia yeye, anakulea yeye, anateki care na wewe, na hapo huwezi kusumbuka. Lakini ukiona Mkristo anasumbuka hata na maisha yake, yani kama vile hana baba, Anakubali mimi ni mwana, lakini hajui kwamba kwa kuwa mimi ni mwana yuko baba ambaye ni jukumu la baba kutake care ya mimi mwana. Anasahau hivi, yuko busy mambo, unajua nina mipango mingi maisha, asubuhi yuko kule, jioni mpaka Jumapili, Jumamosi, hajui atakutanaje na baba, hajui kama kuna baba anayetakiwa kumhudumia, hajui. Ila wanaoamini hivyo tulifanywa kuwa wana. Anaweza akafanya mtu chochote, lakini ila ninaye baba. Hivi baba, kuolewa na huyu mwanaume, baba unasemaje? Mtu anakwenda kuripoti kwa baba, unasemaje baba? Anapiga goti, anarudi kwa Mungu. Baba huyu unamwona, anakwenda kumpresent aliyempata. Umepata binti, kabla haujafanya taratibu zingine, baba nimepata binti, huyu ndiye baba. Huyu ndio anayejua ninaye baba. Anakwenda kupiga magoti, anamuuliza baba. Unapata kazi, baba nimepata kazi sehemu fulani. Ile kazi baba unaisemaje? Inanifaa nifanye baba? Unamuuliza baba, kwa sababu tunaye baba. Ila wengine wetu hatujui kama tumefanywa wana, tujue kama tuna baba. Pep, pep. Mambo akienda kugonga mwamba kule kie. Wapendwa, mniombee, napitia wakati hey! Manake makundi ya maombi yatakuwa kuombea shida tu. Yaani manake makundi yamewekwa kuombea matatizo tu. Sipendi hivyo ndani ya mashujaa wa Bwana. Tunaye baba, tunaye Roho anayetuandaa, anafanya hivi, anafanya hivi, anafanya hivi, anafanya hivi. Neno la Mungu linasema hivi, mwenye haki wa Bwana, watoto wa mwenye haki wa Bwana hawataomba omba mkate. Na haya maandiko tunayajua, lakini tunafika mahala dunia kujiongeza huko, kujiongeza mpaka unamwacha Mungu, unajiongezelelea mpaka unapitiliza na mwamba unatoka kwenye paa, umejiongeza mpaka umeacha mabati, umetoboa, unakwenda kule. Watu wa Mungu, sisi ni watu tuliovua utu wa kale. Yuko Roho Mtakatifu anayetuongoza, ambaye Baba yetu yupo anayetuhudumia. Yeyote aliyebadilika na kumpokea Yesu lazima akubali kuhudumiwa, kutengenezwa na Roho Mtakatifu, kutengenezwa na neno la Mungu. Kama bado unabishana na neno la Mungu, kama bado unabishana na Roho Mtakatifu, wewe unamfuata Kristo, hujabadilika. Haleluya.
Tutasoma kitabu cha Marko sura yake ya kwanza na mstari wa 15 inasema kwamba wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini habari njema. Amina.
Amen. Tubuni na kuiamini habari njema. Umeona, tubuni inaanza, ndio kule kubadilika, ndio kule kuvua utu wa kale. Kwanza tubuni, alafu na kuiamini habari njema. Huko unatubu, unaamini sasa habari njema, unaenda na Bwana. Mungu abariki neno lake katika jina la Yesu Kristo. Amen, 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 amen.
Amina, amina.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen.
Mtu wa Mungu, na wakati, kwani nakushauri neno ile mara kadhaa. Unapolisikia namna hii, hata siku nyingine nenda pia mtandaoni tena, ngoja nipitie neno lile, kwa maana naamini hata kama ni somo ulilolisikia mara ya kwanza, ukalisikia mara ya pili, mara ya tatu, kila mara, kila unapokwenda kulisikiliza hilo neno, kuna jambo jipya litakuja, kuna jambo jipya litakuja ndani yako, kuna jambo jipya Bwana atalifunua ndani yako. Tuwe na tabia hiyo. Mungu abariki jina lake katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya.
Amen.
Amen.
Karibu si.
Amen.
Amen.